Huyu bwana ndugu yangu vipi?
Yaani hapa kwema kidogo.
Eti una hema?
Ah, yani sio hema tu, mpaka turubai kidogo.
Eti kidogo. Kidevu kako na godoro.
We acha tu kidogo.
Sasa ndugu yangu, nikutell something about the flavor.
Eh. Ah, sawa, haina shida kidogo.
Ila umenielewa, nimemwaga uyai hapo ndani yake.
Yaani mimi naelewa kidogo. We sema kidogo.
Nikwambie sasa.
Ehe, miangu.
Bana, mimi jioni na program moja hatari amazing. Mimi nataka nikupeleke batani ukale bata.
Eh.
Yaani leo nataka ukale bata, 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 bata hivi. Unajua bata?
Eh.
Nataka nikupeleke ukale bata.
Unajua nikwambie kitu kiokote kidogo. Unajua wewe una masiala sana kidogo.
Masiala misigala.
Masiala kidogo kwa sababu kuna siku ulishawahi kunipigia simu kidogo. Mwanangu mimi nishakufa. Wai nyumbani ndo anaenda kunizika kidogo. Nikafika nyumbani kwenu kidogo. Nikakukuta unaoga kidogo. Sasa na leo ahadi unazotaka kunipa kidogo.
Wenyewe wa Tanzania wanasema nilikuwa na kuchemsha bongo. Akili, je, akili yako ina akili?
Sasa basi tuache hayo. Hebu shikilia kwenye hiyo batani kidogo. Sasa hapo kwenye bata kidogo. Saa ngapi? Muda gani kidogo? Na lini kidogo? Na kwa nini kidogo?
Yaani hakuna cha lini, hakuna cha tomorrow wala cha yesterday. It's today, today to the reception. No ignoring me. Tunaenda na kupeleka mguu mosi mguu pili na kupeleka uende ukale bata.
Yaani mimi bado sijaamini kidogo. Yaani kuna vitu unaweza ukaongea.
Aya.
Mimi labda mpaka tukiona tukio lenyewe hili hapa kidogo tunafika.
Ngoja nikwambie. Mimi nakuapia haki ya Mungu, mamangu mzazi Elizabeth anakaa Uingereza. Ningekuwa hapa napigwa na vumbi la macho mimi. Sasa wewe niamini, mimi nishapia mamangu mzazi Elizabeth.
Wote tunalazimishana tukubaliane kidogo.
Mwanamume anasalimishwa, mwanamume anaambiwa, mimi nakutell about something flavor to the me. Leo nataka nikupeleke ukale bata saa 12 jioni.
Wewe bwana wewe.
Bwanako nani, shika adabu yako. Tena umekazana wewe bwana wewe. Sikia sasa.
Eh.
Bila kupoteza muda.
Eh.
Sasa hivi saa 11:30. Saa 12:30 uwe ushafika hapa. Mimi nakuwait.
Yaani baada ya saa 1 kidogo.
Ndio hivyo hivyo.
Ila mwanangu usizingue kidogo.
Wewe uniamini yani, uniamini kabisa, uniamini kabisa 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 kabisa.
Yaani mimi ukiniambia maswala ya kula vyata kidogo. Ah we, mimi unanichanganya sana kidogo. Yaani kuna vitu ambavyo mtu anaweza akakwambia kidogo, sawa, ukavipuuzia, lakini sio kwenda kula. Vitu hivyo ni vitu adimu sana kidogo. Ujue unaweza ukakaa nyumbani hata dagaa usiwaone kidogo, lakini kwenye masuala ya kula bata kidogo, ah we.
Sasa sikiliza.
Mavazi kidogo, mavazi kidogo.
Mavazi unajitegemea, ni kukulisha bata, nikulishe bata, afu mavazi pia nikuvalishe ume kwa mke wangu.
Hata mme wako naweza nikala kidogo.
Oa, shika heshima yako, adabu ikushike.
Weka hapa kidogo.
Hiyo hapo.
Weka heshima niishike kidogo.
Naona sasa unaleta masigara na vipisi vyake. Wewe nenda kajiandae bwana, nikupeleke ukale bata jioni ya leo saa 12:30.
Baba, hata mimi tunarudi saa ngapi kidogo?
Mama. Haikuhusu.
Yaani wewe mwanangu ungezaliwa mtoto wa kike kidogo.
Ha!
Hey.
We!
Hey.
Yaani mwanangu unatamani mpaka mimi niwe mtoto wa kike, yani kwa hapo ushaniona mimi nina manyonyo, si ndio?
Yaani najiuliza kidogo. Yaani kama ungezaliwa mtoto wa kike kidogo, usingekuwa rafiki yangu kidogo, ungekuwa labda shoga yako, labda mke wangu kidogo. Leo ningendaje kula bata kidogo?
Sasa unaenda kujiandaa uende.
Ah, naenda.
Kwa hiyo punguza maneno mengi, kaa chini kupua kaa dongo. Go to the problem. It is the problem. Na mimi mwanangu kizungu nakiweza.
Najua kidogo.
Si mamangu mzazi uko Uingereza.
Ila nilipata taarifa siku hizi unafuga ndevu kidogo, sawa? Unataka uchukue nafasi ya Petro kwenye movie ya Yesu kidogo.
Kumbe umelijua, umelifahamu hilo.
Ah, mbona muda mrefu baba?
Nenda.
Asante kidogo.
Kabuli, eti kabuli. Karibu tena.
Ah, unanichelewesha kidogo.
Wewe unaenda wapi?
Wewe bwana, naomba uniache kidogo, sawa?
Bwana, hizo hilo sufuria bwana. Sasa ugali unaenda kula wapi?
Utaharibu mke wangu, utaharibu, utaharibu kidogo.
Sasa naharibu nini? Mboga iko ndani, ugali hapa nimekuachia, unatakiwa ule.
Unajua, nisikilize nikwambie kitu kimoja mke wangu kidogo, sawa? Kama ulivyokuwa unaniambia mimi unanipenda sana kidogo, kwa sababu ni mwanaume mwenye akili kidogo, sawa? Na kufikiria kidogo, sawa? Ile mboga iache kidogo, sawa? Itatusaidia kesho kidogo. Ila hivi vitu niachie mimi kidogo.
Kwa hiyo unaenda kula wapi?
Mke wangu, kuna vitu vingine hutakiwi kuvifuatilia sana kidogo. Kwani shida yako nini kidogo? Hebu niambie kidogo.
Unaenda kula wapi ugali au umeshapata mwingine huko?
Mimi nina Rafiki yangu mmoja yuko pale kati ananisubiri kidogo. Kuna mipango tumeshaiweka sawa kidogo. Ni mipango ambayo ni kabambe kidogo. Sasa mimi nikuangushe vipi mke wangu kidogo?
Yaani unajua mimi sikuelewi wewe mwanaume.
Utanielewa jioni kidogo, sawa? Utanielewa jioni nikitoka huko kula bata kidogo. Nikitoka kula bata kidogo na wewe nitakuachia bata kidogo. Tukija hapa tukichanganyisha na ile dagaa na huyo bata nitakayekuja naye kidogo. Yaani mke wangu utanenepa kidogo.
Kwa hiyo unaenda kula bata peke yako.
Lazima nikuachie kidogo.
Sasa si twende wote.
Sijaalikwa na wewe, nimealikwa peke yangu kidogo.
Umenitajia mambo ya bata umenichanganya.
Mimi sina kujua wewe kwa kupenda vitu vitamu vitamu. Wewe una kimuemue hicho kidogo.
Yaani
Sasa nisikilize kidogo, sawa? Naomba ridhaa yako kidogo. Mimi niende. Naenda kula bata huko ninapokwenda kidogo, sawa? Kwa hiyo nitakaporudi mambo yatakuwa safi kidogo. Nitakuachia kidogo.
haina shida.
Chagua nikuletee miguu ya bata au kichwa cha bata kidogo.
Nataka paja.
Haja. Haja.
Au lete kichwa kile cha bata.
Na lile dude lake la kichwani kidogo.
Lile litoe lile.
Analitoaje mke wangu? Lile ndo linanoga kidogo kwa sababu lile kama nyama ya tembo. Nyama ya tembo ukiangalia upande wa huko kidogo samaki, ukiangalia huku kuku, ukiangalia huku mbuzi kidogo, ukikata hapa ng'ombe kidogo. Sasa lile nalo hivyo hivyo kidogo.
Basi haina shida. Ila tu usinikose.
Ah, we mimi nakukosaje kidogo?
Yaani ukikosa kuniletea hivyo vitu, tutapigana mpaka asubuhi.
Yaani mimi na wewe hatuwezi kupigana mke wangu. Wewe nisubiri nikungoje kidogo, sawa?
Basi sawa.
Mke wangu.
Ah, salimie.
Haya mama.
Haya.
Da, huyu ndugu yangu saa 12 sasa hivi dakika 20. Ah.
Sitajuaje hata kidogo.
Vipi tena ndugu yangu?
Vipi? Kama mimi vipi we kipi kidogo?
Ah, kwa hiyo unamaanisha vipipi na vibiskuti, si ndio?
Ah, we acha hayo kidogo. Yaani nimetoka huko mimi niko spidi kidogo. Yaani niko spidi kidogo na mambo nimeshayaweka sawa kidogo. Yaani hapa ni wewe kidogo.
Yaani ushanikata tamaa rafiki yangu. Sasa mbona umekuja na sufuria, umekuja na mwiko, umekuja na sahani? Humo ndani mna nini?
Yaani mwanangu humu kuna ugali kidogo.
Aya.
Humu baba kuna ugali kidogo kwa sababu masuala ya kuniambia kwamba tukale bata kidogo, alafu mimi ni mtoto wa kiume kidogo. Sijajua bata huyu atakuwa wa mchemsho ama bata huyu atakuwa amekaangwa ama bata huyu atakuwa ameungwa ama vipi kidogo. Nikaamua nije na ugali kidogo. Kwa sababu labda kule nitakutia gharama kidogo, unipatie bata na chips kidogo. Siwezi kushiba kidogo. Lazima nije na ugali kidogo. Kwa nilipofika nyumbani kidogo nikamwambia mke wangu mimi kuhusu swala la kula kidogo, niachie mimi kidogo. Naomba huo ugali, mboga baki nayo itatusaidia kesho kidogo. Kwa hiyo ugali nataka nikale na bata kidogo.
Hivi wewe akili yako ina akili kweli?
Sina uhakika kidogo. Sasa mimi na akili zangu za mkopo kutoka SACCOS kidogo. Wakija kunidai, hey, sibaki na kitu kidogo.
Wewe una akili? Nakuuliza mara mbili na nywele zako kaa shorwe hizo. Una akili?
Wewe baba, hebu twende kidogo. Akili mimi ninazo kidogo. Kiokote mbona unataka kunitukana kidogo?
Nimekwambia twende tukale bata, sio bata hilo ambalo unalifikiria wewe. Unakuja na sufuria, unakuja na ugali, unakuja na sahani, unakuja na mwiko. Wewe klabu unaweza kuingia na sufuria na mwiko. Ndani mna ugali.
Unataka kuniambia uko klabu ya bata apikwe kidogo?
So bata huyo, yani bata kule tunaenda tunakula mabia, tunakula nini yani, si unajua uraibu wa mule ndani klabu. Kudansi, kujiachiachia, mixer ile pss, pss, unatongoza wale watoto wa kike. Unaletea misufuria, unaletea ugali ndani. Hili sio bata, ni bata lile ambalo nakwambia mimi, lile bata lile la kwenda kula bata. Tunaenda klabu, tunaagiza mizinga, tunaagiza wine, tunaagiza safari lager, tunaagiza smart gin kama zipo. Yaani mule ndani everything, lile bata la mule, sio bata hili ambalo unalifikiria wewe likitembea hapa na hapa linaalisha.
Sasa wewe baba, mimi unanichanganya kidogo. Sasa hivi ushanibadilishia mada kidogo.
Ah.
Wewe uende klabu ukale mizinga, si ukanywe mizinga kweli kidogo?
Si ndilo bata hilo?
Sasa wakija kutukamata wanajeshi na hiyo mizinga yao kidogo.
Mizinga inamaanisha pombe. Ndio bata lenyewe hilo. Sasa unaleta sufuria ndani mna ugali, mwiko. Wewe unataka twende huko ndio ukapike amu?
Kwa hiyo hapa nimekosea kidogo.
Umekosea. Sio bata hilo. Bata la klabu.
Sasa hapa nitaenda kumwambia nini mke wangu kidogo?
Mwangalie bwana. Ah, wewe mrudishie tu ugali. Mimi mwenyewe mwanzo nishaga hili. Ah, shaga hili.
Ah, mwanangu Kiokote, hata habari hizo kidogo.
Mimi nakwambia nishaga hili. Unaona hizi simu mbili hizi? Nimepigiwa simu. Mimi nishaga hili, mimi naondoka kula bata peke yangu.
Basi sasa fanya hivi kidogo, sawa? Tupitie nyumbani niviache hivi kidogo, sawa? Alafu tuongozane mimi na wewe kidogo.
Wewe akili yako ina akili kweli?
Nimekwambia hapa mara nne nne, twende tukale bata na kutoa out na kupeleka ukale bata. Wewe unaletea sufuria na ugali na mwiko na sahani zake.